Moja, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amegundua kwamba zaidi ya shilingi trilioni 1.5 ambazo zilikusanywa na serikali mwaka 2016 2017 hazieleweki zimetumika kwenye nini, hazina nyaraka kuthibitisha matumizi yake, kwa ni fedha ambazo ama zimechotwa au zimeibwa au zimetumika kwa mambo ambayo serikali imeshindwa kumuonyesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ukisoma taarifa ya CAG hii utakuta kwamba mwaka 2016-17 bajeti iliyopendekezwa na serikali na kupitishwa na bunge ni ya shilingi trilioni 29.5. Katika fedha hiyo serikali iliweza kukusanya shilingi trilioni 25.3 kutoka vyanzo vyote vya kodi, visivyo vya kodi, mikopo ya ndani, mikopo ya nje na misaada ya wahisani na washirika wa maendeleo. Kwa serikali ilishindwa kukusanya shilingi trilioni 4 ambayo ni asilimia 15 ya bajeti yote ya mwaka ule 2016-17. Jambo la kushtusha ni kwamba katika zile trilioni 25.3 zilizokusanywa ni shilingi trilioni 23.8 tu ndizo ambazo zimetolewa kwenda kwenye matumizi mbalimbali, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziona, amezikagua, amezitolea hoja ya ukaguzi. Lakini shilingi trilioni 1.5 haifahamiki matumizi yake, haijulikani, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajaona nyaraka zake. Fedha hizi ni asilimia 6 ya bajeti yote ya serikali iliyotekelezwa mwaka 2016-17. Fedha hizi ni mara mbili ya bajeti ya Wizara ya Maji ambayo ilikuwa shilingi bilioni 672 mwaka 2016-17. Maana yake ni kwamba CAG ameibua upotevu wa fedha ambao ni sawasawa na bajeti ya Wizara ya Maji ya miaka miwili. Jambo hili ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi, ukaguzi maalumu, na ninawasihi mwenyekiti wa kamati ya PAC na wajumbe wake wakutane haraka iwezekanavyo na kumuomba spika ukaguzi maalumu ufanywe kwa shilingi trilioni 1.5 ambazo serikali imeshindwa kuthibitisha matumizi yake. CAG ameona zimekusanywa, zimeingia kwenye consolidated account. Consolidated account ni hesabu jumuifu, yani ndio hela zote za serikali zinaingia, lakini CAG ameshindwa kuona zimekwenda wapi. Trilioni 1.5. Bajeti ya Wizara ya Maji ya miaka miwili imeyeyuka chini ya utawala wa serikali ya awamu ya 5. Pili, tumeshauri kwamba zamani huko toka wakati wa utawala wa Mwalimu ilikuwa hazina kila mwezi wanakaa wanapanga matumizi ya mwezi ule kulingana na mapato ambayo yamekusanywa. Utaratibu huu tumesikia kwamba umefutwa. Utaratibu unaofanywa ni Ikulu kugawa mafungu kila mwezi, na ndiyo madhara haya. Na matokeo yake ni nini? Matokeo